Mimi kwa majina naitwa Flora Mgonja, ni afisa tawala mkuu ambaye niko ofisi ya mkuu wa wilaya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogolo. Siku ya leo nimepata fursa ya kuwa mgeni rasmi nikimwakilisha mkuu wa wilaya ya Ilala Comrade Mpogolo. Tumekuja hapa katika hafla ya utoaji wa tuzo katika sekta ya usafirishaji, ukarimu, lakini ndani yake inaendana na utalii moja kwa moja. Lakini mimi kipekee kwanza nitoe pongezi nyingi sana kwa hii kampuni ya CSW ambayo imeweza kufanya tukio hili zuri sana la utoaji wa tuzo, hasa kwa kutambua wadau na mchango wao katika sekta ya utalii. Kipekee wanamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu na rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuwawezesha wananchi kiuchumi. Lakini tumeshuhudia mambo mengi, tumewaona Serengeti, tumeona na watu wengine ambao wameweza kupata tuzo hizi ikiwemo Kilimanjaro Tours na wengine. Tunawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya katika nchi yetu. Lakini zaidi tunayazungumzia mazuri ya Tanzania. Tunaona makabila tulionayo zaidi ya 120, lakini vile vile pamoja na makabila hayo viko vivutio tofauti tofauti. Sasa hizi sekta za usafirishaji pamoja na utalii kwa ujumla wake, usipokaa vizuri tutashindwa kusonga mbele. Sasa kubwa zaidi katika hili ni kuwasisitiza wadau wote kuunga mkono juhudi za makampuni kama haya ambayo yanajitokeza na kuunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwashika mkono na kusonga mbele, na matukio haya yakaendelea kuwa makubwa zaidi, kwa sababu sekta ya utalii, usafirishaji inachangia pato kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Ninawapongeza, lakini niwakumbushe tunaenda kwenye uchaguzi, tusiache kuchagua viongozi wenye maadili, viongozi ambao watahakikisha wanaenda kutupa amani Tanzania. Mitano tena kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa majina naitwa ndugu Hamisi Musomba, ni mkurugenzi wa kampuni ya CSW ambao ni waandaji wa tukio letu hili la leo. Lengo hasa la tukio letu la leo ni kujaribu kutambua jitihada ambazo zinafanywa na wadau wetu mbalimbali ambao wako katika sekta yetu ya usafirishaji kwa jumla.
Okay.
Kwa hiyo kutakuwa kuna ugawaji wa tuzo pamoja na matukio mengine ambayo yataambatana na shughuli ya leo. Kwa hilo labda tu ningependa kutambua kwa ambao labda hawajaweza kuwa washiriki siku ya leo, sio kwamba tutambui michango yao, tunatambua sana michango yao, lakini pia nilikuwa naomba hizi tuzo zisimame kama chachu ya wao kuongeza jitihada ili hata awamu nyingine pia waweze kuwa washindi.
Okay, neno moja tu kwa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kupitia hicho tunachokifanya.
Mimi kiujumla kama wadau tunampongeza sana mama kwa jitihada zake ambazo anazifanya, kwa sababu pia tumeona katika sekta ya usafirishaji ameweza kufanya mambo makubwa. Tumeona ujenzi wa barabara, ujenzi wa madaraja, kwa hiyo tunazidi kumpongeza.
Jacqueline Luhende Rubinza ni Event Management Coordination ya CSW Tanzania, ndo mtu ambaye nimetumika kuandaa hii event ya East Africa Travel and Hospitality Awards. Napenda kuwashukuru kampuni zote kwa kutoa ushirikiano mzuri na kwa kuniunga mkono kipindi tangia process inaanza kwenye upigaji wa kura mpaka kuja kutafuta washindi.